Karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Swali ni la insha. Swali letu, fafanua nafasi ya mwanamke katika jamii kwa kurejelea hadithi zifuatazo: Ahadi ni Deni, Nilitamani, Nipe Nafasi, Kila Mchezea Wembe. Kwa hivyo, kwa kuangazia hizi hadithi nne, tuweze kufafanua nafasi ya mwanamke katika jamii. Tuanze kwa hadithi ya kwanza, Ahadi ni Deni. Mwanamke ni mwajibikaji. Mamake Fadhumo anajitahidi kumrudisha shuleni baada ya kifo cha bwanake. Mwanamke ni mwenye bidii. Fadhumo anatia bidii masomoni. Mwanamke ni msomi. Fadhumo anatia bidii masomoni na mwisho kupata kazi. Ni mlezi mwema. Fadhumo analea ndugu zake baada ya kuwa kiate. Mwanamke ni mwenye msimamo thabiti. Hata baada ya miaka 6, Fadhumo bado anaamua kutimiza ahadi yake. Ni mwenye heshima. Fadhumo anamheshimu mume wake. Hadithi ya Nilitamani. Mwanamke ni mwenye matumaini. Tumaini anasema ana matumaini ya kuyashinda maisha ya uchochole na ukosefu wa mahitaji ya kimsingi. Ni mwenye ari. Tumaini anamotisha kuanza maisha yake upya na kusaka maisha bora. Mwanamke ni mwenye tamaa. Tumaini alitamani mali, magari na mashamba waliomiliki Nina pamoja na majumba ya kifahari na viwanda vya alizeti. Mwanamke ni mwenye gere. Alisadiki kuwaonea gere akina Nina kwa kile walichomiliki. Mwanamke ni mwongo. Tumaini alimdanganya kondakta kwamba amepoteza kipochi chake ndiposa ampe lifti hadi mjini. Mwanamke ni mwenye azma. Anaazimia kusaka kazi na pesa kidogo ili ajiendeleze kimaisha. Mwanamke ni kiumbe kinachoshawishika haraka. Wasifu wa yule mwanaume wa Kiarabu ulimvuta akanasika, akajikuta akiandamana naye. Na pia mwanamke ni mwenye pupa. Tumaini alitamani aolewe na Romeo hata jana, kwani aliamini ukipata chema unakikumbatia. Hadithi ya Nipe Nafasi. Mwanamke ni mwenye umakini. Mama Kazili alipanda milima ya theluji kwa urahisi bila kuanguka ovyo akiwa amebeba kitoto kidogo. Mwanamke ni mwenye bidii. Mama Kazili alidhihirisha bidii ya kupanda mlima Maloti akiwa anabeba kitoto katika theluji kali. Mwanamke ni jasiri. Mama Kazili alijasiri kubeba mwili na mtoto mkadhini na kwa kilomita kadhaa. Aliyajibu maswali ya Matweba kwa ukakamavu na pia alitetea haki yake ya kuwa raia halali wa Lesotho kupitia ndoa. Mwanamke ni mwenye azma maishani. Alitunga nia ya kukamilisha safari yake pale nyumbani kwa jamaa ya mumewe. Ana azma ya kuyaboresha maisha yake na watoto wake. Ni mwenye msimamo. Alishikilia msimamo wake wa kutetea haki zake na kubadilisha mtazamo wa wanajamii kuhusu utamaduni uliopitwa na wakati. Mwanamke ni mzidushi. Msimamo wake kuhusu maisha uliwazidua wanawake wengine hasa wa makamo kuhusu mambo yanayowahusu maishani. Ni mtetezi wa haki. Anatetea maslahi ya watoto na wanawake katika jamii licha ya vikwazo. Huyo ni mamake Kazili. Hadithi ya Kila Mchezea Wembe. Mwanamke ni mshauri mwema. Amy anamshauri mumewe aache matumizi ya pombe na tamaa. Anamwambia pombe si chai ya kunywea tu. Mwanamke ni mtamaushi. Amy anashindwa kuvumilia tabia za mumewe na kumwomba ampe talaka. Mwanamke ni kiumbe jasiri. Amy aliokoa maisha ya mumewe kwa kumpeleka hospitalini. Ni mwajibikaji. Amy alijikaza kuwalea mabinti zake peke yake wakati mumewe alikuwa ulevini. Ni mwenye mapenzi ya dhati.
Amy alienda kumwona Tembo hospitalini japo Tembo alikuwa amemtenda. Ni mshawishi. Angelica anamwambia Bwana Tembo, ondoa wasiwasi mhibaka, you are in safe hands. Mpenda starehe. Angelica anastarehe kwa kuwanasa wanaume.